Bwana asifiwe. Ama ugumu wa kimaisha, ama ugumu in life, ama mapito makali ni part ya safari hii. Bwana asifiwe. Unajua wakati watu wameokoka, sababu wako kwa Yesu, wanatarajia kila kitu iende smooth. Na ninashukuru kwa sababu ya yule ametuongoza ibada ya siku ya leo, ametuambia ya kuwa kila mtu hupitishwa mahali, kama vile gold huwa inapitishwa mahali, pia sisi tunapoingia kwa Bwana kuna mahali tunapitia, na hatupitiagi hapo ndio tushindwe, tunapitiaga hapo ndio Mungu ajipatie utukufu na maisha yetu. Bwana asifiwe. Wakati wana wa Israeli walimulilia Mungu wakiwa Misri, na Mungu akawatumia Musa, hawakuwa wanatarajia ati watapitia kwa jangwa. Hapana, sijui walikuwa nafikiria namna gani. Sijui kama walikuwa nafikiria ya kuwa watachukuliwa wajipata wamewekwa mahali ambapo ni asali, hawajapigana na adui, hawajapitia mahali wakakosa maji sometimes, na sababu ya hiyo wengi hawakufika. Bwana asifiwe. Na mambo hayo huwa yanafundishwa kwa Biblia ndio itufundishe mpaka sisi. Ni kweli tumeokoka, tumepeana maisha yetu kwa Yesu, lakini sometimes unapitia mambo magumu ambayo huelewi kwa nini napitia haya mambo. Unajaribu kushindwa, huyu Mungu alisema ameniokoa, ako wapi? Lakini ako hapo tu. Bwana asifiwe. Na ukiangalia Biblia yote utapata hakuna mtumishi wa Mungu aliitwa na hakupitia mambo mazito. Kwa hivyo unapopitia mambo mazito, si kusema ati umefanya dhambi. Hapana, ni process. Sometimes Mungu anataka kuona kama bado unaweza simama katika hayo magumu na useme bado na kuamini wewe. Bwana asifiwe. Lakini wengi wakipata na magumu na mazito huwa wanaondoka, wanasema huyu Mungu ni kama hanisikii. Hapana, kuna mahali Mungu anakupitishiaga ndio uweze apate kupata glory katika maisha yako. Sasa sijui kwa nini tuongozwe na the same word, na mimi nahubiri the same, lakini unaweza kuwa uko hapa lakini huelewi what is happening in your life. Unaona hakuna kitu mzuri inakuja. Leo nimekuja kukuambia it is part of the journey. Bwana asifiwe. Yes, it is part of the journey. Hata wakati unaona sio kile ulikuwa unatarajia, bora ujue ukiwa hapo Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili chapter 4. I'm reading from verse 5. Second Timothy chapter 4 verse 5. Inasema ni Paulo anaandikia Timothy. Paul huyu Timothy ni mtoto wake wa kiroho. Na sasa unajua wakati unasikia baba akisema kitu, ana talk from experience ya kile anapitia. Na sababu hakuwa anataka Timotheo ashindwe, ikabidi amwelezee yale mambo huwa iko kwa safari. Na mimi nimekuja kukuelezea the same thing. Biblia inasema verse 5, but watch you in all things, then endure afflictions. Do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry. Paul tunapata na set a good ground for Timothy. Anamwambia sasa wewe be watchful in everything. Alafu anamwambia uweze kuvumilia mambo mazito. Na kile nimeona kwa hiyo verse ni kuwa hapewi time ya kurecover kwa mambo mazito. Anaambiwa na ukuwe an evangelist. Evangelist ni nani? Mtu anayeambia watu kuhusu matendo ya Mungu. Yaani anaambiwa uvumilie mazito Na wakati unayavumilia, uendelee kuambia watu kuhusu matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa swali tunaweza jiuliza hapa, wewe wakati unapitiaga mazito na magumu, wakati huo unalia ukiuliza Mungu yuko wapi, huo unaelezea watu kuhusu matendo ya Mungu? Bwana asifiwe. Na hii ndio mapenzi ya Mungu. Hata wakati tunapitia mazito, Mungu ameweka ndani yetu uwezo wa kuvumilia mazito na kuambia watu kuhusu Mungu. In the whole of the Bible unapata watu ambao waliitwa na Mungu walipitia mazito, lakini bado kazi ya Mungu haikukwama kwa maisha yao. Nehemia alipewa mzigo wa kujenga ukuta. Wakati anajenga ukuta, kuna watu wanatokea hapo, wanamdiscourage, wanaongea kinyume, wanamwekelea mambo, wanamwambia mambo ambayo hajafanya. Lakini Biblia inatuambia hata akipita hayo yote, alishika silaha mkono mmoja na mkono mwingine ukaendelea na kazi. Mimi nataka ujiulize, wakati napitia mazito, huwa bado nafanya kazi ya Mungu? Bwana asifiwe. Because in us there is an inbuilt power. Yaani ndani yetu kuna uwezo Mungu ameweka ndani yetu, hata wakati tunapitia magumu bado tunaweza sema kuhusu Mungu. Mungu alitokea mtu anaitwa Jeremiah siku moja, akamuonyesha ile mambo itatokea Israeli, akamuonyesha, alafu akamwambia enda uwaambie. Sasa si ni Mungu amenena? Sasa si unatarajia ukienda na message ya Mungu mambo yote ikuwe sawa? Sasa Biblia inasema alipopeleka that message ambayo ilikuwa ya Mungu, si ile una guess kama Mungu ameongea. Mungu alikuwa ameongea. Alipomaliza kudeliver that message, akashikwa, akafungwa na kamba, akateremshwa kwa shimo ambalo liko na matope. Halikuwa na maji, lakini akateremshwa hapo na akakaa hapo siku kadhaa. Wewe unaonaje, ingekuwa ni wewe utolewe hapo, ungepeleka hiyo message tena? Tunaongea. Ungekuwa ni wewe umesikia Mungu vizuri, alafu umepeleka message yake, alafu baada ya kumaliza, badala ya upigiwe makofi wapewe, hey, Mama Kale mtumishi wa Mungu, asante kwa hiyo message, ukamatwe, ufugwe, alafu uteremshwe kwa shimo la matope. Yaani hiyo ndio makofi ya kupeleka message. Bwana asifiwe. Lakini tunaona baada ya Yeremia kutolewa pale, ya Jeremiah kutolewa pale, bado aliendelea kupeleka message ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paul hakutaka Timothy adanganyike ati sababu sasa amekuwa mtumishi mambo yote itakuwa ni smart. Hapana. Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, wakati mnapeleka hii message, kuna mahali mtakataliwa. Mkitakataliwa mnaondoka tu, lakini amewatuma tu. Bwana asifiwe. Unafikiria kukataliwa ni kuambiwa hatukutaki? Ni kupigwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo nimekuja kukuencourage na kukuambia sababu uko kwa wokovu si kusema hutapitia mapito huelewi. Mapito itakuja, but the question is, bado ukiwa kwa hiyo mapito ambayo huelewi, will you still tell people about God? Bwana asifiwe. Ni vizuri kuambia watu mimi sielewi vile kunaenda, lakini najua kuna Mungu. Kuna Mungu. Paulo siku moja alishikwa, akawekwa kwa merikebu, asafirishwe apelekwe nchi nyingine. Wakiwa hapo kwa merikebu, naye ni mfungwa, kukaanza kutokea mpepo mkali. Akaambia watu, sasa kitu ninajua, yoyote ako kwa hii merikebu hata umia, tutafika na yeye pale. Sasa unashindwa kwa nini sasa anadeliver hiyo message? Si angezuia tu wasisafirishwe? Bwana asifiwe. Lakini unapata kuna watu Even in those storms of life, they are still speaking about God. Bwana asifiwe. Wapendwa, nitawadanganya nikiwaambia ati niko na anointing ya kuwaondoa kwa mashida isikuje kwa maisha yenu. Hiyo sina. Ni Biblia inasema endure as a soldier. Wangapi masoja wa Yesu tuko na wao hapa? Hey, kwani hamtaki? Mumejihuzuru. Bwana asifiwe. Hey, kama wewe ni soja ya Yesu unaendure mashida. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia documentary ya training ya jeshi za Kenya na imeandikwa hapo, train hard and fight easy. Yaani wanatrainiwa maugumu mpaka ikifika vita hawaoni ni kitu. Unafikiria hiyo formula waliiba wapi? Bwana asifiwe. So mpendwa, there is a time in life utapitia mambo magumu, lakini Mungu anatarajia umpatie utukufu. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha James. James chapter 1. James chapter 1. Nasoma mstari wa 12. James chapter 1, 12 inasema, Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord has promised to them that love him. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kupewa taji? Oh, sasa nakupatia formula ya kupata taji. Formula ya kupata taji nasema ni kuendure temptation. Bwana asifiwe. Wakati unajaribiwa, wakati unapitia mazito, unapoendure, Biblia inasema utapewa taji. Kwa nini? Unampenda Mungu. Yaani temptation husaidia kuonyeshana kama unampenda Mungu. Bwana asifiwe. Magumu husaidia kufanya tuelewe kama wewe unampenda Mungu. Siku moja akina Yohana walishikwa, wakaambiwa na muache kuhubiri kwa hilo jina la Yesu. Wakasema hapana, ni lazima tuhubiri. Wakapigwa, wakaambiwa msihubiri kwa hiyo jina, wakasema tutahubiri. Si unaona hao watu wanampenda Mungu? Si nataka msinyamaze sana, nataka tujibishane. Si mnaona wanampenda Mungu? Bwana asifiwe. Akina Shadrach, Meshach na Abednego wanaambiwa tutaweka hii moto times 7 ndio muabudu sanamu. Wanasema hatuwezi kuabudu sanamu. Hapo kuna upendo wa Mungu ama hakuna? Bwana asifiwe. Kuna upendo wa Mungu ama hakuna? Bwana asifiwe. Tunapata Peter, mtu kama Paul anapigwa karibu auawe sokoni. Akiamka hivi baadaye aseme hii injili, hata afadhali wakati nilikuwa na persecute kanisa, nilikuwa napewa mafarasi, napewa maaskari, tunaenda kupiga watu wa kanisa. Hii kutoka nikobolewe, nimeanza kusuffer, ninaumia. Amepigwa sokoni, akiamka anasema ole wangu nisipohubiri injili. Huyo mtu anampenda Mungu ama hampendi? Bwana asifiwe. Si unaona vile mambo magumu huwa inatusaidia sana kujua kama unampenda Mungu. Najua hatuyapendi, lakini inaonyeshanaga vizuri tunampenda Mungu. Angalia mtu kama Stefano anapigwa na mawe, watu ni kumuua, wanamuua. Badala ya walaani waseme mumepiga mpakwa mafuta wa Bwana na mawe, mtaona kile mtaona. Anapigwa anasema na wasamehe, hamjui kile mnachokitenda. Huyo mtu anampenda Mungu ama hampendi? Bwana asifiwe. Na wewe yale umepitia, unaona kama yameonyeshana unampenda Mungu? Bwana asifiwe. Ana unamwekaga kando Mungu kwanza, unasema hii hali haitakagi wokovu sana, wacha niishughulikie. Bwana asifiwe. Tunaambiwa if we endure afflictions, we shall receive the crown. Why? Because we love the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, wakati magumu yamekuja kwa maisha yako, sema yafurahie na useme this is a chapter to show that I love God. Hii ni sehemu nimepewa ya kuonyeshana ya kuwa ninampenda Bwana. Angalia mtu kama Daniel. Unajua Daniel alikuwa mkubwa huko, so hiyo shimo ya simba alikuwa anaijua sana, na sababu ilikuwa ni method ya watu kurushwa hapo, so hakuwa anabahatisha, alikuwa anajua watu wakirushwa hapo huwa hawafiki chini. Bwana asifiwe. Na sasa anaelezewa akiwa mkubwa Babylon, anaambia unajua lile shimo tunawekaga watu, tutakuweka hapo kama hutaabudu sanamu, tutakuweka hapo. Anaelezewa kitu anajua mzuri. Unajua kuna mambo tunajua mzuri kwa maisha, unajua ukipitishiwa hapo si mzuri, lakini unaambiwa sasa ni either ukubaliane nasi pale ama tukupitishe pale. Lakini unaona huyu mtu anavumilia, anashikwa, anawekwa kwa hiyo shimo. Huyo mtu anampenda Mungu ama hampendi? Bwana asifiwe. Na wewe hebu jiulize, mimi yale napitiaga inaonyeshana kama nampenda Mungu ama haionyeshi? Bwana asifiwe. Ile magumu hatukatai unapitia, na magumu yako nikiletewa pengine itakuwa rahisi kwangu, lakini magumu yako ni yako. But they have one intention. When we endure, we receive the crown. Na si wacha ile taji tu ya mbinguni tutapata. Kuna crown tunapata hapa duniani. Ukishamaliza a certain affliction umeishida, una receive a crown. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego walitolewa kwa moto, mfalme alisemaje? Na kusiabudiwe Mungu mwingine ila wanani? Wa hawa. Sio ni crown? Sio mtu amefanywa mkubwa. Bwana asifiwe. When you endure, you receive a crown. You receive a certain glory. When we are still here on earth, na final tutapata ingine pale. Bwana asifiwe. Lakini ukihepa utapataje crown? Sisi sote hapa tuko na mambo hatupendi kwa maisha yetu, lakini imeletwa ndio tuendue. Na tukishaendua, we shall receive the glory of God ambayo itabadilisha maisha yetu. Bwana asifiwe. Wacha tusome katika kitabu cha 1 Peter 5:9. Unajua hii jumbe hatutahubiri sana sababu hainaga imeni nyingi. So tunaweza maliza mapema. Najua kuna mtu aliingia na mazito, alikuwa anatarajia pastor akuje aseme na hiyo mazito iondoke. Lakini nimekuja leo kusema si kuondoka, ni wewe uishinde. Bwana asifiwe. Tukiondoa kuna glory, kuna crown hutapata. Bwana asifiwe. Si Mungu akupatie neema ya kushinda hiyo majaribu katika jina la Yesu. Si Bwana akupatie the grace to endure those afflictions in the name of Jesus. Bwana asifiwe. 1 Peter chapter 5, we are reading verse 9. 9 inasema, wacha tuanze 8. Wacha tuanze 8 ndio tuelewe. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil is roaring like a lion, walking about seeking who to devour. Who resist steadfast in faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. Unasikia? Tunaambiwa sasa hii affliction ninakwambia, hii magumu ninakwambia, si wewe tu unapitia. Inasema our brethren around the world. Unajua kile kinalemeaga watu, mtu anafugiagwa na shetani peke yake, anaambiwa wewe ndio unapitia hii, wewe ndio hujamtafuta Mungu vizuri, ndio maana hii mambo inakuja. Lakini neno la Mungu liko wazi, Linasema affliction iko kwa kila mtoto wa Mungu duniani kote. Na unaambiwa be sober, sababu usiposhinda shetani anatafuta ni nani anaweza rarua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka uone wakati magumu yanakuja, yanakuwaga na mambo mawili. Jambo la kwanza ni lile tumeona, ukishinda unapewa crown of glory. Ukishindwa shetani anararua. Unaonaje? Sasa siturudi kwa mifano yetu. Akina Shadrach, Meshach na Abednego wangekataa kuingia, wangeinamia sanamu, si wangekuwa wameraruliwa? Bwana asifiwe. Si wangekuwa wameraruliwa? Wakati Daniel aliwekwa katika hiyo tundu imejaa simba, angekataa aabudu sanamu, si angekuwa ameraruliwa? Kungeambiwa Mungu wake aabudiwe? Hakungeambiwa. Bwana asifiwe. Wakati Nehemia alikuwa anasukumwa na akina Sanballat, angesema hii ukuta hata sijengi, unafikiri Sanballat wangemsamehe? Wangemuua tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa be sober because the adversary is looking for someone he can devour. Yaani shetani anatafuta tu mtu anaweza rarua, lakini wale wanaendua upande ule mwingine, Mungu anasema mnagojea crown ya utukufu. Kwa hivyo my sister, my brother, ni wewe uamue siku ya leo, will I endure and get the crown or will I give up and be devoured by the enemy? Bwana asifiwe. Kwa hivyo saidi yote iko na majibu. Ukivumilia na uonyeshane upendo wa Bwana, utukufu unakugoja. Ukigive up, uogope, destruction inakugoja. Na ndio Biblia mahali tumesoma inasema blessed are those who endure affliction. Kwa hivyo unaweza kusema wale hawajabarikiwa pia ni wale hawawezi simama mazito ikikuja. Unaonaje? Bwana asifiwe. Na inakuja kwa kila mtu ambaye amemwamini Mungu duniani, si hapa Githurai, hapana. Hata tukienda Saudi Arabia tutapata wale wanaamini Mungu wanapitia hiyo. Tukienda Amerika, ambayo sisi tunang'ang'anaga twende Amerika, hata tukienda huko tutapata wale wamemwamini Mungu kuna kitu wanapitia, because the Bible says it's not you only who is passing through that, but every brethren in the world, they are passing through the same. Bwana asifiwe. Hallelujah. Second Chronicles chapter 15 verse 7 inasema, but you be strong and do not lose courage, for there is a reward for your work. Be strong and do not lose courage. Why? Kuna reward. Kwa hivyo pia mtu akikuwa weak na akuwe fearful, bado kuna destruction. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukuambia, my sister, my brother, even you do not lose your courage. Kwa hivyo sisi sote tumeumbwa na courage, lakini unaweza ipoteza. Na kuombea kwa jina la Yesu, you will not lose your courage in the name of Jesus. May you endure to the end, for there is a reward. Bwana asifiwe. Kuna reward ya enduring to the end in the name of Jesus. Tutasoma tu hapo tulikuwa First Peter. First Peter, I'm reading verse 5 and verse 6. First Peter chapter 1, verse 5 and 6. And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to your virtue knowledge. Verse 6. And to acknowledge and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness. Kwa hivyo hiyo kuvumilia magumu ni process ya kujengwa. Bwana asifiwe. Sasa tukishaipata ni ingredient, ni kama vile huwezi pika chakula ambayo haina chumvi, si ndio? Sisi tukianza kupika chakula tunakatakata vitunguu tunaweka kando, hiyo ni ingredient moja. Bwana asifiwe. Tunafanya mambo ingine yote tunakatakata tunaweka. Tukishamaliza si ni lazima tuweke chumvi. Bwana asifiwe. So hata endurance ni ingredient ambayo inatakikana kwa wokovu wetu. Na Yesu alikuwa hafichi hii kitu. Ukimfuata anakuambia sasa utabeba msalaba ya wewe kusulubishwa. Na anasema kama huwezi kataa mama yako, kama huwezi nini. Bwana asifiwe. So the word of God is full, imejaa mambo ya kutuonyesha hii safari si rahisi. Bwana asifiwe. Hii safari si rahisi. Wana wa Israeli kile kilifanya wengi wasifike ni kuingia wakifikiria ni rahisi. Na mimi sitaki ukuwe na wokovu wa namna hiyo. Hapana. Hii kitu si rahisi. Bwana asifiwe. Hii ni kitu unasimama na Mungu, unashikwa, unawekwa kwa jela. Tena hisi ya kwanza Biblia inasema waliwekwa ya ndani. Na walipowekwa kwa jela ya ndani, wakafungwa miguu, wakafungwa mikono, alafu kukaongezwa security. Na hao watu ni nini wamefanya? Kutumikia Mungu tu. Lakini wakiwa huko, sababu walikuwa na jua tuendua. Bwana asifiwe. Wakajua hata hapa tutaweka praise team ya nguvu. Wakaanza kumsifu Bwana. Wacha nikwambie mpendwa, wakati mambo imekuwa magumu sana, solution si kulia. Hebu nisikize. Unajua huku duniani kuna neno la Mungu na kuna science. Science ni psychology. Watu wa psychology wanakuambia ukilia hiyo kitu inapita. Bwana asifiwe. Usilete psychology kwa neno. Bwana asifiwe. Neno linasema wakati unapita magumu, hiyo ndio wakati wa kumsifu. Why? Sababu yeye anakaa katika sifa za watu wake. Si unataka Mungu aingie kwa situation yako? Haletagwi na machozi, analetagwa na kusifiwa. Wakati walifungwa wakawekwa jela ya ndani, na huko ndani hawakukaa kujihurumia. Bwana asifiwe. Umejihurumia mara ngapi? Bwana asifiwe. Unajua wakati mashida inakuja watu hujihurumia. Haleluya. Haleluya. Nataka kukupatia formula sababu mashida itakuja tu. Hukuja in this life. Formula ya kuleta Mungu si kulia. Formula ya kuleta Mungu ni kumsifu. He dwells in the praises of his people. Si ni yeye unataka ndio abadilishe mambo? Ni kumsifu. We imagine wale walifungwa jela ya ndani huko wangeanza kulia. Na unajua walikuwa na vidonda zinatoka damu. Biblia inatuonyesha wakati kulihappen hiyo earthquake ikatokea, na yule askari akawapata wako intact. Walipomwombea akaokoka, aliwapeleka kwao kwake, akawapaguza vidonda. Bwana asifiwe. So walikuwa na vidonda, lakini wakajua vile tumewekwa jela ya ndani kabisa na vile tumefungwa, kuleta Mungu hapa ni kusifu. Bwana asifiwe. Sasa wakati ulipitia shida ulifanya nini? Kama ulilia hakukuja, haletagwi na machozi. Bwana asifiwe. Hadwell kwa machozi ya watu wake. Na sisemi kulia ni vibaya, hapana. Biblia inasema tutapanguzwa machozi. Lakini kama situation ni kali na unahitaji quick deliverance, msifu Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Even in this situation, Mungu atatufikisha tukuwa salama. Mpendwa, wakati magumu yamekuja, msifu Bwana. Bwana asifiwe. That is what can bring God into your situation. Bwana asifiwe. That hardship that requires God, praise God in it. Bwana asifiwe. Ni vile hatujawahi ambiwa mambo in detail. Pengine Shadrach na Meshach na Abednego waliingia wakisifu Bwana kwa moto. Moto ikasema hawa, hatuwezi choma. Bwana asifiwe. Wakati Daniel amerushwa, anasema we Mungu nakutukuza, I have represented you today. Na kutukuza. Simba waliposikia sifa za Bwana wakasema hapana, this person is uneatable. Bwana asifiwe. Wapendwa, si tukuwe na sifa kwa mioyo yetu wakati tunapitia magumu, machozi hata kama itatoka, lakini tumusifu Bwana katika hiyo hardship, because he dwells in the praises of his people. Bwana asifiwe. Wacha tusome Psalms 119. Zaburi. Psalms 119. We are reading verse 143. 119, 143. Inasema, trouble and anguish have taken hold of me, yet thy commandments are my delight. Sikia Daudi vile anasema. Anasema trouble and anguish have taken hold of me. Yaani mashida, anasema mashida imemkamata, lakini sheria za Bwana ndizo zinamfurahisha. Kumbe unaweza furahia kwa mashida. Bwana asifiwe. Kumbe unaweza chekelea mashida. Ni kama Daudi anasema mashida yamenikamata, lakini naichekelea. Kwa nini? Kwa neno la Bwana. Hey, Bwana asifiwe. Si Biblia inasema whoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Hilo ni neno. Amekamatwa na mashida, lakini anasema I delight, not I cry. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. I delight in the commandment of the Lord. Though mashida, matrouble, anguish zimenihold, lakini ninafurahia katika sheria za Bwana. Mpendwa, what do you do when you are in trouble? Do you remember God? Ama unamuulizaga uko wapi? Wewe Mungu uko wapi? Bwana asifiwe. Wakati mtoto wangu alikufa ndio niliuliza Mungu, wewe uko wapi Mungu? Uko wapi? Kumbe alikuwa hapo tu. Sauti kaniambia hata ningekuwa ni wewe nataka ningekuchukua tu. Bwana asifiwe. Wakati uko na mashida unafanyaga aje? Bwana asifiwe. That is the best time to praise God. It shows you have faith in God. Bwana asifiwe. Ile imani watu wanasemaga mimi niko na imani. Kuna wakati nakujaga practical, si lazima utuambie uko na imani, lazima tuione ikifanya kazi. Na kuona imani ikifanya kazi ni kukuona uko jela lakini unamsifu Bwana. Sisi ndio unaangalia wafungwa, sijui kama unaonaga picha ya wafungwa hao wengine wakiangalia kina Paul wanatokwa na damu huku wanawahurumia, lakini wao wanasifu Bwana. Hiyo ndio imani. Watu wanakuhurumia lakini unasema there is God. Bwana asifiwe. There is God even in that situation. Watu wanasema woye, mtoto wetu anapitia magumu, lakini wewe ni Mungu. Tunawaambia Mungu wangu huwa anaokoa. Hey. Bwana asifiwe. That is the formula of endurance. Tusome ya mwisho katika kitabu cha Warumi, Romans chapter 8.
Romans chapter 8 verse 18. Romans 8 verse 18 inasema hivi. Hallelujah. Inasema, for I reckon that suffering of this present time are not worthy compared with the glory which shall be revealed to us. I like that approach. Yani Paul ako kwa shida, lakini anasema hii shida hata hailingani na ule utukufu nitapata. Huyo mtu anaweza shindwa na hiyo shida kweli? Ako kwayo lakini haiogopi, anaiangalia, anaangalia ule utukufu amewekewa. Anasema ile mashida tunapitia saa hii. Hebu nenea shida yako hiyo unapitia, mwambie yeye, ambie wewe shida, wewe shida ninayoipitia haulingani na utukufu nitakaoupata. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu alipopitia mambo mazito, lakini alipoangalia kile amewekewa na baba yake, he endured those persecutions because of what was kept for him. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, ukiondoa macho yako kwa reward ya Mungu, uangalie shida ambayo iko, unaweza mpaka kujiua. Ufanye mahesabu uone ile shida napitia, wacha tu mimi niendage. Lakini ni wewe umeangalia hiyo shida. Kuna watu kama Paul waliandika Bible wakiwa kwa jela, lakini hawakuangalia shida, waliiangalia wakaiambia, wewe shida haulingani na kile nitapata. Bwana asifiwe. Si ukuwe na hiyo macho ya kuweza kucompare your present problem with the glory kept for you in the name of Jesus. Wengi wetu ukiona tumesimama, sio mambo inaenda vizuri, ni glory tunaona ambayo tutaipata. Haleluya. Ukiuliza Paul anakuambia mambo haiendi vizuri, lakini kuna utukufu nimewekewa, haulingani na shida ninayoipitia saa hii. Bwana asifiwe. There is power. Uko na uwezo wa kupitia hiyo unapitia. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, and we are not tempted beyond our strength. Yani inapimagwa. Hiyo persecution wakati inakuja huwa inapimwa. Bwana asifiwe. Kama ya Daniel ilipimwa, kaonekana huyu atatishwa na simba, hawezi nikataa. Hujaijiuliza kwa nini hakuwekwa kwa moto? Silikuwa the same kingdom. Bwana asifiwe. Kwa nini yeye hakuwekwa kwa moto, wale wengine wako kwa tundu la simba? Ilijaribiwa, wakaona simba hawezi tisha Daniel, akawekwa huko. Ikaangaliwa, ikaonekana akina Shadrach hawezi ogopa moto, ndio wanaambiwa tumeweka time 7, hawezi ondoka. Mpendwa, hicho uko nacho kilipimwa kikikuja, si kikubwa kukushinda. Usikubali kusikia kile shetani anafanya ama anakuhubiria. Hapana, hiyo kitu ilipimwa kabla iletwe. So you are uko hiyo size. Angalia utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. When Jesus looked at the price or the reward ya baba yake, hakuwa na shida na kusulubishwa. Lakini usifikiri kusulubishwa ilikuwa rahisi. Angeondoa tu macho kwa baba yake, aangalie msalaba, anaweza hepa. Lakini alipoangalia the price, atapewa jina lililo juu ya majina yote. Hata hiyo msalaba hakuona kama ni kitu. Bwana asifiwe. So mpendwa, focus on God because afflictions lazima zitakuja. Na tukisoma hiyo Biblia umesikia tukiambiwa itakujia wapi?
Kwa hivyo inaweza pitia watoto wako, inaweza pitia mama yenu, inaweza pitia kwa mzee, inaweza pitia kazini. Sababu zote tumesoma, lakini hatuambiwi ati affliction itakujia kazini, hatujaambiwa. Lakini tunaambiwa we endure affliction, but we are not told where affliction is coming from. So it can come from anywhere, but we shall conquer it because we are focused on the crown of God. When affliction comes, it is our chance to show that we love the Lord God Almighty. Bwana asifiwe. Hebu tusimame twende mbele za Bwana.